Shalom na wasalimu kwa jina safi na takatifu la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wote, kuwakaribisha na wenyeji. Wajua ukienda mahali lazima kuwe na maagizo ndio uweze kufuatilia. Kuna utaratibu ambao umewekwa ili mtu aweze kujua kunaendaje. So kama wewe ni mgeni hapa, hakika umepafika. Hakika hapa utapata mafundisho ya kukufungua, utapata mafundisho ya kukupeleka katika njia ya uzima wa milele, na hakika mwisho utaokolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yamebeba maarifa, yamebeba hekima na yamebeba ufahamu. Bwana asifiwe. Hapa ni mahali sahihi, usianze kuwa na wasiwasi wala hofu. Bwana asifiwe. You can like, yani kwa kulike una share na watu, na pia subscription ni kwa sababu kuna mafundisho ambayo hufata. So unapokosa kusubscribe hakika utakosa mengi. Kitu kingine ni ile ukitaka kuuliza swali uliza, lakini bado nitaeka nambari yangu hapo kwa skrini in case swali ambalo linahitaji fafanuzi zaidi, yani kwa undani zaidi, utaweza kunitafuta katika WhatsApp. Bwana asifiwe. So ni hayo maagizo au maelekezo. Wacha Bwana Yesu akaongoze katika somo hili. Nitakapoanza nampiga adui upofu na jeshi lake wanapojaribu kuja, wakapate njia zao ni kiza na utelezi, wasiweze kupenya na kuingia katika fundisho na kuharibu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba wacha fundisho hili likakubadilishe wewe mpendwa katika Kristo unaye kwenda kusikiliza. Fuata somo mpaka mwisho ili uokoke. Bwana asifiwe. Nilikuwa na maswali ambayo nitataka kujibu kwanza ndio niendeleze hivyo. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa lugha ya Kiingereza, my people perish because they lack knowledge. With this knowledge tutakuwa at a safer place. Bwana asifiwe. Ndio huwa nawaambia watu tuangalie chimbuko. Upagani ulianzia wapi? Tunaangalia historia ya mataifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. We are basing on myth or mythology of these nations who are idol worshippers ama pagans, ndio tuweze kupata maarifa hayo. Bwana asifiwe. Bila haya maarifa hamtaweza kujua. Hivi vitu viko katika Biblia. Mungu anaposema tuwache desturi za kigeni, lazima ujue desturi za kigeni ni kama gani ndio uweze kuziacha. Kama hujui desturi za kigeni itakuwaje? So kuna mwingine ambaye maarifa haya yanamfungua, na kuna wengine ambao wamejua wanasema so ni kitu kimoja kila mara, ni kitu hicho kila mara, ni kitu hicho. Mpendwa, Mungu akituma mtu ako na sababu na anataka huyu mtu afunguliwe. Ndio maana anaongea mara ya kwanza, anaongea mara ya pili, hata mara ya tatu. Ya iko katika kitabu cha Ayubu. Mungu hunena mara ya kwanza hata mara ya pili. Mungu anaweza rudia rudia. Akitaka mtu aokoke ama watu waokolewe, anaweza rudia rudia. Topic moja ikawa tu ni pana. Anaweza fundisha watu hata mwaka mzima the same thing. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa hakuna cha kusema eti oh that topic. Kuna wengi wanataka kujua, they are very very ignorant. Yaani hawajui kitu chochote. So wewe kama unajua sio lazima ufuatilie. Wacha wenye Mungu amekusudia wapate haya maarifa, wakapate siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, na waweze kubadilika, wasiweze kushikwa na ibilisi, wasiweze kuanguka katika mitego ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo. Wacha wakatolewe katika mateka, wacha wakafunguliwe kutoka magereza ya kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huenda watu walipokea machapa, alama za kuzimu kwa kutumia mavazi na kutumia fashion ama mitindo ya kisasa. Lakini sasa wacha damu ya mwana kondoo ikafute zile machapa, kafute zile maalama kwa jina la Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Ukawe msafi na ukawe wa ufalme wa nuru, bali sio ufalme wa giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Okay, kuna swali nilikuwa nimeulizwa fashion, na nataka tu kusema fashion kwa Kiswahili ni mitindo ya kisasa na it is a wide topic. Tunaweza sema ni style ya kuvaa, ya nywele na kudecorate, na pia fashion inaweza kuwa tabia ya jamii fulani. Hawa watu huwa wana tabia hii, yani wamezoelewa kwa hiyo njia, hiyo ni fashion. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alafu pia kuna the way of constructing, yani mijengo, ndio mnaonanga huu ni ujenzi wa kisasa, jinsi Babylons wa building system, mfumo. Ehe, kuna tu institution ambayo wako na mfumo fulani wa kufanya kazi, wa kuendesha mambo yao. Ehe, Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitarudi kwa fashion ambayo ni clothing iko katika Biblia. Jinsi nilivyowaambia, NIV inasema tu desturi za kigeni. Ehe, hiyo Sefania 1:8, lakini ukiangalia kwa undani sana ama kwa upana utapata it is lifestyle. These are customs, ama ni mila na desturi. Na tulisema chochote ambacho sio desturi ya kimungu basi ni ya kishetani. Kuna hapa nguvu mbili, ambapo haya mataifa hayamwabudu Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba, basi wanamwabudu shetani. So vitu vitakavyotoka huko kama mavazi, kama hizi way of living, their beliefs, itakuwa tofauti na Wakristo. Bwana asifiwe. Na ndio maana nasema tuangalie kwanza historia ama chimbuko ya kitu ndio tuwe na maarifa hayo. So we utajua tu hiki kilitokea taifa fulani na hilo taifa ni la waabudu miungu na hiki kitu ni upagani. Mimi kama Mkristo sifai kukifuata ama kukiiga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inaitwa mapokeo. Siwezi ingia kwa mapokeo ambayo ni ya kipagani. Mungu anasema atahukumu wale ambao wanakaa kwa desturi za kigeni, yani za kipagani, mambo yanayofanywa kupitia kwa miungu na wala si Mungu aliyeumba nchi na mbingu na vitu vyote vilivyomo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani hizi brands maarufu, usidhubutu kuvaa nguo ya hapo kama umeokoka, maana utakuwa unajiweka alama ya kuzimu. Jinsi Mtume Paulo anavyosema katika Wakorintho wa kwanza 6 ukisoma 12 ukiteremka, mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kumbe hizi bidhaa zinaweza kutawala. So mtu alikuwa anauliza tena, ninaweza takasa hizi nguo ambazo zina maalama ya miungu? No. Giza na nuru havipatani. Na mnajua Mungu ni mwenye haki. Mungu ni wa haki. So anawapa uhalali wale mapepo wenye bidhaa wa kutawale. Na ndio maana Mtume Paulo anasema sio vyote vifaavyo, mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Alimaanisha kuwa vitu hivi vingine vinakuweka katika vifungo, vingine unaanza kuabudu hata miungu ambayo hujui. Watu wengi wanaabudu miungu kwa kupitia manywele bandia, kwa kupitia mavazi, kwa kupitia tabia, kwa kupitia mapambo, kwa kupitia mifumo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mifumo ni jinsi ya kuendesha mambo, jinsi nilivyosema, in a certain institution. Yani kwa jamii fulani wanaendesha hivi mambo. So pia kuna mashule ambayo ama vyuo ama mahospitali, kuna mifumo ambayo iko pale. Mambo yao yanaendeshwa hivi. So hiyo ndio mifumo, system. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi ma fashions kuna zingine ambazo zinakuanga on trend. Trend yani ni mwelekeo. Watu wanasema kampuni fulani ndio imetokelezea kama hiyo Versace ili trend sana. Yani watu walielekea kule. Unapata mtu anang'ang'ana sana kununua hata nguo yenye iko tu na patterns ama iko na hiyo kipepo. Watu waling'ang'ana sana maana ndio imetokea, ndio fashion ambayo imetokea ina trend sasa. Watu wanafatisha kanuni za ulimwengu. So wanataka pia waingie ndani ya hizo ma trend. Na tukisoma Warumi 12 inatuambia tusifatishe kanuni za dunia hii. Yaani unaacha vyote vya ulimwengu. Worldly things unawacha. Jinsi wanavyovaa usivae hivyo. Jinsi wanavyoamini usiamini hivyo.
Yaani kuna beliefs zingine ambazo ni za kipepo, za kigeni, za kipagani. So haifai uamini kwa vitu ambavyo unajua si biblical, sio vya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mpendwa, nitarudia tena, any cloth that is having a symbol or a mark of the beast or a demon, don't use it because it will dirtify you. Itakunajisi. Na Mungu anasema katika Sefania ataadhibu, yani atahukumu wale ambao wanavaa nguo za kigeni. Na nguo za kigeni mmesikia, any cloth yenye imebeba alama ama chapa, yeah, ama nembo ya kuzimu, hiyo nguo haikufai wewe kama Mkristo uliyeokoka na kweli umesimama na Mungu. Wengine wanasema mavazi ni mavazi tu, bora umejistiri. Kuna wengi ambao wanatumia hata vitambaa ambavyo viko na mapambo tayari. Hawana maarifa. Lazima sasa tuwaongeleshe watu kama na hawa wameokoka, lakini nguo ukiangalia ina mapambo, yani imebeba vito vya thamani. Kitambaa ukiangalia amefunga imebeba hiyo mapambo ya vito, jewelry. So mpendwa, kama huna maarifa utaangamizwa kwa kweli. Shetani huja kuiba, kuua na kuharibu, so anakupata kwa njia hiyo tu. Lazima tuwe wajanja pia. Anapotumia hila, nasi tuwe na ujanja wa Mungu aliye hai, yani tumkwepe kwa vitu vingine kwa kumkataa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mkatae shetani naye atakukimbia. Resist the devil and he will flee from you. So kumresist the devil ni kuacha kuvaa manguo ambayo iko na chapa ama marama ya kuzimu, kukataa kuvaa nguo za mapambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Historia ama mythology ya Giriki, unakuja kupata kuwa kila muungu ana symbol ambayo anatokelezea kwayo. Yaani kuna symbol ambazo anatambulishwa. Ukiona hiyo symbol ama ukiona hii emoji ni huyo huyo muungu, na muungu ni pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa unapotumia hizi vitu unakuwa unaingia maagano na hao, utakuwa unaabudu muungu huyo, na kupitia kuabudu huyo muungu unamuinua shetani, maana shetani hayuko kila mahali, sio omnipresent kama Mungu aliyeumba vyote. Yeye hukuwa mahali pamoja, anatumia madevo wake watu wanapowaabudu ama watu wanapotumia bidhaa zao, yeye anajipatia utukufu. Yeye anainuliwa mahali alipo kuzimu. So utakuwa unaabudu huyu Mungu, at the same time unaabudu Lucifer, baba yao, baba wa uongo, baba wa hila. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kupitia kwa miungu unaabudu shetani, unaabudu falme za giza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapopata maarifa yoyote kuwa kitu hiki ni kibaya kwa sababu kimebeba muungu fulani, mpendwa, wacha. Ama hii ni symbol ya muungu fulani, na muungu ukishajua ni pepo, usikaribie mahali pale. Maana ndivyo sema Mungu ni mwenye haki. Anapoona unatumia vitu za kwao, yeye anawapa uhalali wa kuingia. He gives them legalization to access you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because you are having their product. Bwana asifiwe. So kuna Zeus ambao utaona kwa emoji, na mliambiwa msitumie emoji. Mungu alikuwa ameleta hayo maarifa kwa watumishi wengi. Mimi sikuwa na maarifa hayo kuwa hizi ni historia za kale za Ugiriki. Kumbe hizi ni simple zinawakilisha miungu katika historia ya Greek ya kale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Zeus ako na thunder, lightning, rain, halafu kuna cold and cloud. Nitawaekea hapo hizo images zote. Hera ni muungu, king, queen, ring, family. Hizo ma emoji ziko katika simu zenu wenyewe. Mtataka kufata Mungu ama kama utakataa kufata Mungu, wewe Mungu atakuacha ufate njia za upotevuni na mwisho ujue ni mauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hautii Mungu, wewe unataka kufata njia zako za tamaa, wewe fata tu Mungu, yeye huwa uzuri alazimishi mtu. Analeta maarifa, kama utayatilia maanani, utakuwa na hekima ukayatilia maanani, ukaanza kuishi kwa hayo maarifa, ukabadilika ni sawa. Lakini unapokataa kubadilika pia ni sawa. Anasema katika Torati ameweka uzima Na mauti mbele yetu na ameweka mabaya na mema. Sasa chaguo ni lako mpendwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Heads ni skull, alafu kuna diamonds. Poseidon waekea hapo, huyu muungu ako na emojis ambazo zinamrepresent. Unapotumia unakuwa unamuita, unaingia magano na yeye, unajisajili kwa kitabu chake, yaani unakuwa unaabudu Lucifer kwa kupitia vitu vyake hivi, na mwenyewe utakuwa unampa uhalali wa kuingia katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Aphrodite pia ni muungu, nitawaekea hapo symbols ambazo zina mrepresent yeye, yaani ukitumia hizo emoji tayari unamuita, anamiliki maisha yako. Athena ni muungu ya Wagiriki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya, Hephaestus ni moto. Hermes ni muungu, alafu pia hii ni brand. Kama uko na kitu chochote cha Hermes uwache kuanzia leo, uteketeze. Hizo ni nguo za kigeni, hivyo ni vitu vya kigeni. Wewe umeokolewa, wewe sahi ni taifa takatifu. Usikubali kuchukua kuweka kwa mwili wako machapa ya kuzimu ama alama za kuzimu. Na mwili wako ni hekalu la Mungu, jinsi neno linavyosema, ukiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Ares ni muungu, utaona hapo hizo emoji ambazo zinamrepresent. So unapotumia unakuwa umeingia magano na yeye, unakuwa umejisajili kwa kitabu chake cha mauti. Sasa atakuwa anakaa katika familia. Apollo, balls and arrows nitawaekea hapo, mtaona. Artemis ni muungu, nitawaekea hapo emoji ambazo zinamrepresent yeye. Ni wengi, ni wengi, tutaendelea kufichua ili watu wapate maarifa haya waokolewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko na simu, ndiyo hivi vitu vyote viko, lakini sasa Mungu anapotupa maarifa tunafata chenye Mungu anataka. Tusivikuze kwa sababu ya hii na hii. Mungu ashaongea, tunaenda na mkuu. Tunaenda na sauti ya mkuu aliyeumba vyote, sio sisi wala kufata watumishi eti mtumishi fulani amesema ukitumia si mbaya. Wewe mtumishi hata kwa wakati utakuwa unahukumiwa. Mtumishi mwenye anakuambia oh, vitu hivi si dhambi, mnadanganywa. Vaa tu nguo yoyote bora inakustiri hata ikiwa na mapambo. Huyo mtumishi hatakuwa mpendwa. Wewe Mkristo unayenisikiza na mtu yeyote unayenisikiza na unataka kuokoka, okoka na ufate njia sahihi za Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu, tii Mungu na hakika utakula matunda mema. Haya mataifa ya kale, ukiangalia historia, kuna vitu vingi ambavyo utasoma. Na Mungu anapoanza kutupea maarifa kama haya, hakika mimi naona Mungu anatufungua. Jinsi nilivyosema, hatuwezi kosa kutumia simu, lakini tunakuwa makini, tunatumia na akili. Wapendwa, tunakuwa na akili za kimungu. Kuna ufahamu ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kuna maarifa ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna hekima ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Tukiwa na hivyo vitu, hakika safari ya wokovu itakuwa ni rahisi sana, na mwisho kila mtu ataokolewa. Bwana asifiwe. So nitaendelea kufichua vitu hivi vya kipagani ili tuweze kuacha. Nitaendelea kuleta wazi hizi desturi za kigeni ama mapokeo ya kipagani ili watu waweze kuyaacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So these things are many, are many. Madhara ya hizi Roho Mtakatifu watazimisha, maana nuru na giza havipatani. Mungu akiona uko na uelewa fulani lakini unapuuza, lakini pia Mungu huwa anatoka tu wakati unapoanza kuassociate na miungu mingine. Ni uzinzi. Uko na bwana harusi huku lakini unaenda bado kwa miungu mingine kuzini nazo, so Mungu atakuacha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kitu ya pili ni macho ya rohoni watafunga. Hizi ni mashetani. Uto tu emoji twenye unaona tu uto ni mashetani. Katika ulimwengu wa roho ni roho inapumua, inaongea, inacheka. Hiyo pepo itasimisha macho ya roho, hautaona tena maono. Masikio ya rohoni yatafungwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. You will not be able to hear God clearly. Hautakuwa na kiu pia ya kutaka kusoma neno, hutakuwa na kiu ya kuomba, bali utabaki tu kufanya mambo ya kidunia. Utaanza kufanya mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu. Utaanza kufuata njia ambazo ni za upotevuni ama uharibifu. Wajua vitu hivi Vinashawishi sana, vinaonekana vizuri, lakini nyuma ya pazia vimebeba uharibifu mkubwa sana. Ajenda ya shetani ni kuangamiza. So hizi ndio njia ambazo anatumia kuingia katika maisha ya watakatifu wa Mungu ama Wakristo waliookoka na kuharibu kila kitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi nilivyosema, mkatae shetani naye atawakimbia. Tutamkataa aje? Kwa kukataa kushika vitu vyake, kukataa kutumia kitu chochote ambacho kiko na nembo ya pepo ama nembo ya kuzimu. So ninatumai kufika hapo wapendwa, tumeelewana. Nitakuja na mengi na mengi. Tutakuwa tuna base kwa haya mataifa ambayo yalikuwa yanaabudu miungu. Tutakuwa tunatoa hapo desturi za kigeni ambazo neno takatifu ama Mungu wetu mtakatifu aliyeumba vyote anavyosema katika neno tuache ama tusifuatishe kanuni za dunia. Tutaangalia hizo kanuni za dunia ni zipi ama desturi hizi za kigeni. Tutaziangalia zote mpaka tuwe na maarifa na kweli tukuwe tayari kumlaki bwana harusi. Hata akija saa hii tusiwe tuko na vitu vya kigeni, wala tusiwe tumeshikilia desturi za kipagani ambazo zitafanya tubaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, shalom, ubarikiwe sana. Amen.